Mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hali yako ni njema. Karibu sana. Jana imekuwa ni siku ya furaha sana kwa mashabiki wa soka nchini Tanzania, hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Simba baada ya timu yao kuanza vizuri kwenye mchezo wa kwanza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuichapa ASEC Mimosas kutokea Abidjan kule nchini Ivory Coast kwa idadi kubwa ya mabao 3-1. Lakini leo tumeamka, mijadala imekuwa ni mingi, watu wanajiuliza mechi ya jana ni wapi ambapo hasa Simba waliweza kufanikiwa na masuala mengine kadhaa kuhusiana na mambo ambayo yalijitokeza hasa yale ya kiufundi. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Siwezi kukupa suluhu hili mimi binafsi, lakini naye mtaalamu, mchambuzi bora kabisa wa soka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na ukanda mzima wa Maziwa Makuu, ambaye pia ni mwalimu mpira wa mpira kwa maana ya kocha kitaaluma, Ali Shaban Kamwe. Ali, mambo vipi?
Safi kabisa, niambie.
Safi bwana, kwa sasa.
Uko vizuri, nashukuru Mungu bwana.
Bwana, najisikia fahari kuzungumza na miongoni mwa wachambuzi vijana ambao naona ni bora sana kwa upande wangu. Hongera, unafanya kazi nzuri sana.
Shukrani sana bwana. Na mimi najisikia fahari kukutana na wewe kwa mara ya kwanza. Of course, tumekuwa tukikusikia kazi zako nyingi ukizifanya kwenye mechi mbalimbali za ligi kuu. Kwa hiyo ni jambo jema na mimi kuona kijana mwenzangu upo kwenye harakati hizi za kuhakikisha tasnia yetu ya habari lakini pia na michezo inakwenda mbele.
Shukrani. Ali, jana tumewatazama Simba. Kwa namna ambavyo umejaribu kuwatazama, unadhani walikuwa bora sana kwenye eneo gani kwenye mechi ya jana mpaka wakaweza kufanikiwa kupata ushindi wa idadi ile kubwa ya mabao dhidi ya timu ambayo ina profiles kubwa tofauti na namna ambavyo tumewazoea kwenye michezo ya ligi kwa mechi karibia kama 5-6 hivi za karibuni?
Yeah, nafikiri eneo ambalo Simba walikuwa bora sana halianzii kwenye mpango labda wa mechi, sema tactical approach labda technique, bado haujafika huko kuona wapi ambako Simba walifanikiwa. Mi nafikiri kucheza hii michuano ya kimataifa kwa miaka hii minne mfululizo na kufika kwenye zile hatua kubwa za robo fainali mara mbili kwenye miaka hii kumewafanya Simba kupata uzoefu ndani ya kiwanja kukabiliana na situation tofauti tofauti. Kwa hiyo imewapa kujiamini hata wakati ambako mambo hayaendi vile ambavyo wao wanataka yaende, bado hawana pressure kuona kwamba imeshakwisha. Wanaendelea kucontrol tempo yao, wanaendelea kucontrol pressure yao mpaka pale ambako moment itakuja moja wataitumia kwa ajili ya kuamua matokeo. Wameshapitia situation nyumbani wakiwa ugenini, wameshacheza against giant wa Afrika, timu kutoka ukanda labda wa kaskazini, timu za magharibi nyingi sio wamechezana kwenye miaka minne. Kwa hiyo wana huo uzoefu. Takukumbusha mechi ya Simba na Nkana Red Devils ambayo Simba walihitaji ushindi kabisa kwenda hatua ya robo finali, hatua ya makundi nafikiri kipindi kile. Sasa kwenye ule mchezo alianza kufunga hapa Walter Bwalya goli la mapema kabisa, Simba kama wakavurugwa hivi, lakini walibakia mchezoni, mwisho wa siku wakaweza kufunga magoli matatu wao. Kwa maana yake ni kwamba hizo moment kwamba hii ni Champions League, ni Confederation Cup, ni michuano ambayo unahitaji nafasi moja kuitumia kuleta tofauti. Unaweza ukashinda goli 5-0, lakini anayeshinda 1-0 akaokota alama tatu kama wewe, ina thamani kubwa sana kwenye group stages za michuano ya CAF. Kwa naamini ule uzoefu umewapa Simba kutulia jana. Jana unaweza ukaona baada ya kufunga goli akatoka Pape Ousmane Sakho, second half wakaja wakarudisha goli ASEC. Kama shabiki wa Simba jukwani au ulikuwa unafuatilia mechi kupitia Azam TV, uliona kuna kitu hakiko sawa. Timu yako inacheza ikiwa chini, wachezaji wanapoteza pasi kirahisi, midfielders huoni wakiwa compact. Ni kama morali hivi ilikuwa inaanza kupotea, lakini angalia concentration ya Simba. Japokuwa mambo yalikuwa hayaendi sawa, lakini walibakia mchezoni. Bado Kapombe aliendelea kufocus na ule mchezo, hivyo hivyo kwa Shabalala, hivyo hivyo kwa Henok, kina Mkude waliendelea kufocus hata kama hawajafanya vizuri bado, mpaka ambako walimpa room mwalimu sasa kusoma mchezo kwa picha kubwa, then kuja sasa msaada wa kiufundi, kwa sababu tunazungumza hapa kuhusu impact ya sabu ya Bocco na Yusuf Mhilu.
Lakini ile impact imekuja baada ya mwalimu kusoma sana mchezo, kupata muda wa kutosha kusoma ule mchezo, nini kinaendelea, maswali yako hapi na majibu ni nini, kama haya maswali nimeweza kuyagundua. Sasa mwalimu hauwezi kupata hiyo room ya kutafuta hayo majibu kama tayari Simba ingekuwa imeshapoteza goli tatu kipindi ambapo haichezi vizuri. Kwa hiyo naamini uzoefu ambao maplayer wa Simba ameupata kwenye michuano hii ya kimataifa ulikuwa ni factor moja ya msingi sana kuhakikisha muondoka na ushindi siku ya jana.
Kwa namna ambavyo mechi ilianza, ASEC na Simba kama walikuwa wanacheza kwenye system ambazo zinafanana hivi, lakini baadaye Simba wakaonekana kunufaika kwenye nafasi ambayo waliipata wakaitumia. Unadhani kwa namna gani ongezeko la wachezaji ambao kama walisaidia hivi kuongeza nguvu ya kuanzia kukaba kutoka eneo la juu kutengeneza pressure, Pape Ousmane Sakho, Peter Banda pamoja na Meddie Kagere akiwa katikati yao, unadhani hawa vijana walikuwa na chachu kwa namna gani kwenye kuibadilisha muonekano wa Simba kwa dakika zile za mwanzoni mpaka wanakuja kupata bao?
Ya, nafikiri kwenye approach ya walimu wote wawili na kwenye mpango wa mechi walikuwa wanafanana kwenye formation zao 4-2-3-1 walikuwa wanacheza hivyo, na wakiwa na mpira wote walikuwa wana build mashambulizi yao kutokea chini. Haukuwa unamuona Aishi akibutua wala yule kipa wa ASEC akibutua. Wote walikuwa wanaanza either na center back au na full back pembeni, walikuwa wanapenda kuanzia chini, na ndio modern football. Naamini timu nyingi sasa hivi zina build mashambulizi kutokea chini. Walikuwa wanatofautiana muda ambako hawana mpira. Simba wakati hawana mpira walikuwa wanajua wana vijana pale mbele, wana Peter Banda, wana Ousmane Sakho, lakini pia wana Meddie Kagere. Ana umri umekwenda, lakini bado ni pressing monster. Yaani Kagere bado ni mashine ya kutegemea unapohitaji kufanya pressing. Na umekuwa mjadala mkubwa sasa hivi duniani, watu ambako zamani tafiti ilifanyika wakasema age ya miaka 30 ndio mchezaji anaweza kuwa anaelekea kushuka labda. Lakini ukifuatilia sasa hivi football, wachezaji wenye miaka 30 ndio wana turn kuja kufanya vitu vikubwa kwenye football. Kwa naamini hata Meddie ameendelea kuprove kwamba age is just a number, anaendelea kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo ukishakuwa na watu watatu ambao wanaweza kupress, wanaweza kukisha wanawaharas wale mabeki kuiba mpira mapema, inakufanya mwalimu ucheze na approach hiyo. Lakini pia huko nyumbani unahitaji kufunga magoli, hawezi kukabia chini sana, unajua ukabie juu. Kimpira mtu yote anayefanya pressing juu ndio anakuwa na riski ya kuwa na space kubwa sana nyuma yake, lakini huyu anahesabika kuwa na nafasi ya karibu zaidi ya kufunga goli kuliko anayefanya pressing katikati au chini. Kwa nini? Kwa sababu anaiba mpira akiwa karibu zaidi na eneo la goli, lakini pia anakuwa na watu wengi wako pale, then anawakuta wapinzani wakiwa hapo kwenye structure nzuri ya kujilinda. Kwa hiyo walivyopishana hapo, Simba walivyoanza kupress, wakaanza kuhisi kwamba hawa mabeki wa ASEC hapo comfortable na mpira. Yaani kila akipewa mtu pasi, ukimpress mara ya kwanza, mara ya pili unafanikiwa kuiba mpira. Na hata ile first half mimi nasema tu Simba hawakuwa better sana kwenye zile chances za kina Peter Banda, chances za kina Meddie Kagere ambazo walikuwa hawana linki nzuri. Wangeweza kufunga magoli kulingana na ile approach ambayo walikuja nayo ya kufanya pressing kutokea juu. Ziko moment Banda aliiba mpira, anaingia kwenye box ambako anataka apige pasi, anapiga pasi ambayo haimfikii Meddie vizuri, au anaiba mpira, anapiga mpira juu. Kwa hiyo walifanikiwa Simba kuiba mpira na wakagundua madhaifu ambayo wako nayo hasa kipindi cha kwanza, na ile inatokana na kuwa na hao wachezaji ambao wanaweza kuofa zaidi unapohitaji kufanya pressing kutokea juu.
Ali, umegusia eneo la baadhi ya nafasi ambazo zilikuwa zinapotea. Unadhani ni nini shida kwenye eneo lile? Kwa sababu nafasi zinatengenezwa, zinaonekana, chache kama hivyo zinatumiwa, lakini kuna nafasi nyingine za wazi za dhahabu kabisa ambazo siku nyingine kama zile tatu hamjafunga, maana yake mnaweza mkajikuta mmepoteza 1-0. Ile inasababishwa na nini kwa upande wa wachezaji wa Simba?
Nafikiri imetokea mbali kidogo, imetokea mbali kuanzia ukiangalia fixture ya Simba kwa mwezi Januari walikuwa na fixture ngumu kidogo. Baada ya pale wakarudi kwenye mechi za ligi wakaenda kucheza na Mbeya City. Baada ya Mbeya City wakapoteza ule mchezo, wakasafiri kwenda Manungu, yes, wakatoka sare. Baada ya pale wakaenda Kagera, Kaitaba kucheza na Kagera Sugar.
Kwenye ile michezo sio tu kwamba Simba waliathirika na kukosa utimamu mzuri wa kimwili baada ya kukosa time nzuri ya kurecover kutoka michuano ya Mapinduzi. Simba pia waliathirika kisaikolojia. Timu kama Simba na standard ambayo iko nayo, kucheza dakika 270 bila kufunga goli ni jambo ambalo linatengeneza pressure kubwa sana. Hiyo pressure sio tu kwa wachezaji, ni kwa benchi la ufundi, kwa viongozi, inakwenda pia mpaka kwa mashabiki. Hawapendi kuona timu yao inacheza muda mrefu haifungi goli. Benchi la ufundi linaanza kuwa na tahadhari. Of course mpira wa Afrika upate matokeo ni rahisi sana wale watu kukuondoa kwenye kazi hata kwa michezo minne tu. Kwa hiyo zikaanza zile what if, what if tukiingia na mchezo huu tukikosa nafasi. Yale maswali yanajiuliza pia kwa wachezaji. What if nikaamua kupiga hii shuti alafu likapaa, mashabiki watanielewaje? Sasa zile what if zilipokuwa nyingi kwenye mpira zinakwenda kuathiri concentration level ya mchezaji. Anakuwa hayuko tayari kutake risk, na hata kama akiwa eneo la kutake risk anakuwa na maswali mengi kichwani kuliko jambo la msingi la kulifanya. Simba kwenye hii michezo niliokutajia wamekosa kufunga hata kinachoitwa tap in. Yaani tap in maana yake ni touch moja mpira unakwenda kambani. Mechi ya Kagera Sugar kwenye 6 yard, Muzamiru Yassin mpira unampita katikati, anashindwa kufanya tap in akiwa hana pressure yoyote. Sasa hakuna opponent ambaye anambugudhi, lakini kichwa chake kina mawazo mengi ambayo yanamsukuma kumuondolea concentration. Sasa hiyo ikawaathiri Simba. They create chance lakini hawatumii. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji wako na pressure kubwa. Kisaikolojia tayari wameshakuwa wameathirika. Top strikers wao ilifika hatua, unakumbuka mwalimu aliamua kucheza na force number 9. Ukiwa na top strikers unaweka bench. Maana yake hata strikers pia na wao unaanza kuwaathiri kwamba okay, tumefika situation ambayo hatuaminiki tena. Kwa hiyo kuna uoga. Hiyo sasa imewafanya wawe na tahadhari kubwa wanapewa katika eneo la mpinzani. Chansi ambazo Peter Banda amekosa siku ya jana ni chansi ambazo akiwa anarudia huu mchezo anasema no, huyu sio mimi. Yaani hata ingekuwaje mimi siwezi kumiss chance ya namna hii, one against one na goalkeeper tayari ameshaanguka, nashindwa kukevu mpira huko pale. Ukienda mazoezini hata umpe ule mpira mara 1000 na uhakikishia atautia kambani vizuri tu, kwa sababu tayari amerelax na anaweza akachagua eneo la kufunga. Kipa alikuwa ameshadondoka tayari. Sasa anakosa utulivu kwa sababu pale tayari kichwa kina maswali mengi. What if attempt hii kipaa? What if? Kwa hiyo anapunguza ufanisi wa kufikiria kwenye eneo la hatari kwa kufikiria hayo maswali. Kwa hiyo hiyo inapona tu kwa, of course kuna mtu mmoja alisema hizi timu sasa zina ulazima wa kuwa na hawa madaktari wa saikolojia kwenye kwa ajili ya afya ya akili, kwa sababu unajua sisi football yetu muda mwingi huwa tunadili na utimamu tu wa kimwili wa mtu. Utimamu wa akili mara nyingi watu wanachukulia ni kitu cha ziada tu, na of course ndio Afrika ilivyo, lakini kuna umuhimu sana wa kuwa na watu wa akili kwa ajili ya kucheza na mental za wachezaji vizuri. Once mambo hayaendi sawa, nini kifanyike? Sasa wanahitaji kushinda kama hivi, wafunge magoli, warudishe confidence yao. John Bocco hajafunga jana, lakini alikuwa ni one of the best performer kwenye mchezo ule. Kwa hiyo una feel kwamba akirudi nyumbani, hata kama hataambiwa na mtu mwingine, mkewe tu akamwambia hey, umefanya vizuri, inamjenga kwamba okay, naweza kuendelea kufanya kitu kikubwa nikarudi kwenye ubora wangu. Hawa kina Peter Banda wamestruggle kufunga magoli kwenye kikosi cha Simba. Pape Ousmane Sakho anafunga moja ya goli zuri sana. Ile goli litamfanya next time aendelee kuchukua risk kwenye eneo la hatari. Kama anaweza kufunga goli la tik-taka namna hii zuri na watu wakawavutia, next time naweza kukevu mpira nje ya 10, naweza nikatake hiyo risk, nikashindwa kutoa pasi nikakevu mpira vizuri ukaenda kambani. Kwa hiyo the more wanaendelea kufunga hivi, ndio the more pia wachezaji wanapata confidence yao, na naamini wataanza kutumia hizi chance ambazo wanazitengeneza kwa wingi. Shida ni kwamba kwenye hii michuano ya Afrika Confederation kama hivi, si kila mechi itakupa nafasi nyingi, sio kila timu itakupa nafasi nyingi wewe utengeneze ushindi wa kufunga. Mechi zinakuwa ngumu wakati fulani. Jana nilikuwa naangalia mechi ya Zanaco alicheza na jina lake limetoka, timu imetoka kaskazini. Alipita goli wale Waarabu dakika za mwisho kwa tena la mkwaju wa penalty. Maana yake ni kwamba kama Zanaco ameweza kumanage kunyima nafasi zisipatikane nyingi kufungwa, tafsiri yake ni kwamba hii michuano ina standard yake. Lazima uweze kuset hiyo standard kwamba natakiwa nitumie kila nafasi ambayo unaipata. Yaani wastani wa kutumia nafasi uwe mzuri, usiwe ni chance 5 kwa goli moja.
Wewe weka chance 3 kwa moja, at least chance 3 tuwe tushafunga goli. Waambie washambuliaji wako, waambie viungo kwamba chance 3 lazima tuwe tayari tumeshafunga goli. Kwa hiyo naamini huko mbele wanaweza kuja kufanya vizuri zaidi.
Goli kama lile ambayo amelifunga Pape Ousmane Sakho Ali, haiwezekani mtu akabahatisha kufunga goli la aina ile. Unadhani alifikiria nini kwanza mpaka akathubutu kufanya kile kitu, na tutegemee ile itamrejesha kwenye kile? Kuna sehemu watu wanatarajia kumuona Sakho na bado pengine hajafikia. Tutarajie kumuona Sakho anafika kwenye level ile ambayo watu wanaitaraji.
Kwanza changamoto anayopata Sakho, anacheza na kivuli cha Miquissone mgongoni mwake. Mashabiki wa Simba amerudi Clatous Chota Chama, of course ndo alikuwa MVP wa ligi, one of the best player kwenye kikosi chao, lakini ndani ya mioyo yao Simba wanajua bado wana miss Luis Miquissone. Hata kama hawezi kupaza sauti, lakini ziko moment wanahisi kwamba pale Luis angeweza kufanya kitu. Kwa hiyo ndo kivuli ambacho Sakho Banda kinawa hunt, yani watu wanataka wafike kwenye level ile. Ziko moment ambazo wewe mwenyewe mchezaji individual tumeshapoteza mpira mara nyingi, hatufiki kwenye box. Individual unaweza kufanya nini dhidi ya mabeki wawili? Unaweza kufanya nini nje ya eneo la 18 la mpinzani? Kwa hiyo vitu ambavyo Sakho vinamhaunt na mashabiki wanatamani afike pale. Sasa ile standard ya Miquissone anaweza kufika, lakini pengine ndio akawa anafika kwa mara yake ya kwanza kwenye career yake. Nobody amefuatilia Sakho ukuaji wake mpaka sasa hivi. Sasa anaweza kufika pale, lakini lazima tujue huenda ndio anataka kufika kwa mara yake ya kwanza. Kwa hiyo it takes time kufika kwenye ubora ule. Sasa kwenye lile goli binafsi nampongeza sana Sakho. Ndio maana nakwambia hata level yake ya kujiamini ilikuwa iko juu sana. Kwa kimo chake na wale mabeki wa ASEC kwa mpira ule wa Shomari Kapombe uliopigwa juu, ambao mabeki goalkeeper kwa faida ya vimu walianza kuuona kabla ya Sakho. Yaani wanauona mpira huu ni mpira wa juu, ukipigwa kwa mtu mrefu anauona kirahisi kwamba unatakiwa ni ucheze kwa kichwa. Mtu mfupi wewe unacheza sasa na akili kwamba what if akiumisi mpira natakiwa nifanye nini? Position wangu akishaumisi ubeki kucheza baka ruka, ukiwa unashuka kwenye eneo lipi? Natakiwa ni react vipi? Kwa hiyo wakati mpira uko hewani, Sakho alishirikisha mwili na akili yake kwamba huyu beki waliokuwa mbele, huu mpira wa kiumisi kuto kuugusa, natakiwa nifanye nini, niwe wapi na nifanye nini, na kama mpira ukifika nifunge kwa namna gani. Angeweza kuusubiri zaidi akautuliza na kifua, lakini kujiridhisha kwamba huo hizo second ambazo nitausubiri niutulize niuweke chini, hakuna mtu ambaye atakuwa amefika kwa upokonya. Kwa mwili wake na akili yake akamwambia no, hapa hapa angani ulipo unaweza kufunga goli lingine tofauti na ambavyo unawaza. Kwa hiyo hiyo haitokei kwa kila mchezaji, na ndio maana ni moment ambazo huwa hazijirudii mara kwa mara. Hata huyo Sakho anaweza akacheza hata msimu huu usione goli kama lile, hazijirudii mara kwa mara kwa sababu kwa sekunde zile chache zinahitaji mchezaji ambaye anafikiria sana sana kwenye ile moment uweze kufanya maamuzi. Kwa hiyo kwa Sakho lile goli limetosha kumtambulisha ni mchezaji wa namna gani, brain yake na maamuzi anayofanya, lakini pia limetosha kuwaambia mashabiki wa Simba kwamba yako mazuri mengi mbele ambayo wanatakiwa yasubiri kutoka kwake.
Mtazamaji, bila shaka utakuwa umekata kiu yako ya kufahamu kiufundi yale ambayo yalijitokeza kwenye mchezo wa jana baina ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast, lakini pia juu ya michezo mingine ambayo itafuata. Maana yake Simba baada ya hapa atalazimika kusafiri kuifuata miamba mingine ya Afrika, ikiwa ni mwendelezo wa michezo hii ya hatua ya makundi. Endelea kuwa karibu na Mpenja TV, usisahau kusubscribe na kuweka notification on ili uendelee kuwa kupata zile habari zote, unakuwa wa kwanza na mambo yanakwenda vizuri. Nilikuwa na Ali Shabani Kamwe, mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Shukran sana.